Dear brothers, sisters, and lay missionaries of the Consolata, Joseph Allamano was only 29 years old when the Archbishop of Turin appointed him rector of Consolata Shrine in 1880. For him who had in his heart the desire to be an assistant parish priest and perhaps parish priest in a small village, this was an obedience that costed him so much that it gave him fever. But from the first moment of his arrival at the shrine, he felt enveloped by the tender gaze of Consolata. Allamano alitamani kuwa paroko msaidizi na paroko msaidizi kijijini, lakini akapewa na askofu wa Torino kuwa rekta wa Consolata Shrine. Akamweka katikati, ambazo ni sehemu ya ndio kuna kanisa kuu, lakini la Consolata Shrine was also the heart of Turin, was the heart of spirituality of Turin. So he felt small, but immediately he felt covered by the gaze of Consolata. As if Consolata was waiting for him and his heart. And although he was lost and trembling, he felt safe under the mantle of the mother who would have guarded and loved him like the pupil of his eyes. Kwa hivyo mara moja upendo wa mama ulimfunika, ukampa nguvu. Na baadaye sitasoma yote, mwisho, this is why towards the end of his life he said, mwisho wa maisha yake anasema, "If I had to write a history of the consolations that I have received from the Blessed Mother in these 40 years that I have been in the shrine, I would say that they are 40 years of consolations. It is not that I haven't suffered. God knows how much. But there at the feet of the Consolata, everything always worked out." Allamano anatualika kwenda kwa Mama Consolata. Nilipofika Torino mara ya kwanza, niliona mapadri walikuwa na tamaduni, wageni wakifika pale mara sema tutembee, twende hadi Consolata. Yaani wale wakarimu sana kule Mother House, kila wakati wakiona huyu amefika kutoka Afrika sijui wapi, kila yule ambaye wengi walipenda kwenda tu hata kusali rozari pale. Na kila wakati matembezi ya kwenda Consolata, yani ni kama hija ya kwenda kwa Bikira Maria Consolata ambayo wamisionari wetu wameiweka kama tamaduni. Na sisi tunaalikwa kweli kumwendea Mama Bikira Maria Consolata. Kuna mengine mengi sitasoma. Kuna tamaduni zetu za rozari ya jioni, za tukiwa novitiate kila siku kabla ya kwenda kusali sala ya jioni. Sijui hapa tamaduni za siku hizi, tunaenda mbele ya picha ya Bikira Maria, mbele ya statue ya Bikira Maria Consolata, tunaimba wimbo Consolata kila siku katika maisha ya novitiate. Novisi wetu sijui kama bado ipo bado, ipo kila siku tamaduni ya kwenda, yaani mahali palipo na picha ya Bikira Maria Consolata haupiti hivyo hivyo. Tumwendee katika hali yetu. Allamano anasisitiza tumwendee katika mazingira yetu, katika hali yetu, katika furaha zetu, na pia tupendekeze kwa watu. Watu wanaopitia mengi, tupendekeze kwa watu, mwendeeni Bikira Maria Consolata. Mimi nina furaha nilipofika pale Mkundi, watu kila wakati wananiambia, watu wengi, "Father, hatuna groto, hatuna groto ya Bikira Maria." Na ile ni furaha kujua kwamba watu wanapata faraja kweli kwa Bikira Maria.
Na bila shaka Mungu atatusaidia kabla hatujaenda mbali mno tufanye hivyo. Lakini ni ishara ya kwamba watu wanajua kuna faraja na kuna Maria anatuleta kwa Yesu. Na sisi hizi tamaduni, nasema tena jina Consolata sio nickname kwetu.